Kamuuliza swali mimi Baba Levo. Juzi uliposti ukasema Mbosso kaondoka WCB, si ndio? Kasema Mbosso kaondoka WCB.
Jana umewacha watu kwenye njia panda. Mbosso kaondoka WCB?
Sasa si nimeshamaliza mimi. Mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto wa Lukuga.
Sidhani kama Baba Levo amefikia level ya kuleta masihara kwenye jambo serious kama hili. Ninachoamini ni kweli. Baba Levo hawezi kuleta masihara kwenye biashara ya Diamond. Maana hapa kama sio kweli, Baba Levo analeta masihara kwenye biashara ya Diamond. Anaiharibu biashara yake. I don't know even kama Baba Levo ndio official mtu wa taarifa wa lebo ya WCB. I don't know. Kama ni kweli Mbosso kaondoka, kuna kitu hakiko sawa. How Baba Levo sio mfanyakazi wa WCB, ni mfanyakazi wa Wasafi. Sio PR, sio mtu wa kuandika press release za lebo ya WCB. Nikisema WCB namaanisha lebo. Mimi nasema hivi, katika lebo kubwa sasa hivi Afrika ni mbili tu. Mavins Record ya Don Jazzy na WCB ya Diamond. Hizo ndio lebo kubwa Afrika, ndio zinatoa wasanii wakubwa. Kama ni lebo kubwa barani Afrika, miongoni mwa lebo mbili kubwa barani Afrika, ni sawa Baba Levo kuvujisha taarifa za lebo kwa namna hii? Je, wamemtoa Baba Levo kama official person wa kutoa taarifa? Mimi nawaamini sana WCB. Ni watu ambao wanafanya kazi professional. Huyu ni manager, huyu ni msemaji, huyu ni mtu wa graphic, huyu ni mtu wa sound, huyu ni mtu wa IT, huyu ni bosi, huyu ni msanii. How comes Baba Levo ambao sisi tunaamini sio msanii wa WCB, sio msemaji wa WCB, yeye ni mtangazaji wa Wasafi, anatoa taarifa za WCB. How? Kwenye upande wa professionalism Wasafi, hapa tumekosea. Ili sio sawa. Tusifanye kazi kiushikaji. Nyie ni role model. Baada ya lebo ya WCB, lebo nyingi zilikuja zikiiga maisha, lifestyle ya WCB. So maana yake ni kwamba WCB ndio role model wa lebo nyingi East Africa. Kama WCB ni role model, how role model anakosea kwenye vitu vya msingi kama hivi? Msanii anaondoka, anakuja Baba Levo ndio anaeleza Mbosso kashaondoka, kashafanya nini? Is that professional?
Mbosso kaondoka WCB?
Sasa si nimeshamaliza mimi. Mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto wa Lukuga.
Kwa sababu sasa hivi mnawaweka mashabiki njia panda, hawaelewi. Mbosso ni msanii pendwa Tanzania. Unapoenda public unaoleza hivi, na wakati Mbosso watu wakipita pale bado under WCB, watu wanaamini kuna kitu hakiko sawa, hata support ya Mbosso inapungua. Lakini pia licha ya support kupungua, inapunguza credibility ya WCB. Why mnatoa taarifa kienyeji namna hii? Dunia ya sasa hivi WCB mnatoa taarifa hivi. Baba Levo ndio official mtu wa kutoa taarifa za msanii kuondoka au kutokuondoka. Kalipa vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja very simple. Sawa. Mbosso Khan kilichompa heshima kwa Diamond Platinumz ni nidhamu aliyokuwa nayo kwenye wakati anaishi na Diamond. Ndio imempa fursa ya kwenda, awe ameenda kwa tajiri, awe ameenda kwa nani, we don't care. Sisi tunachokiangalia aliishije na Diamond, alikuwa na mheshimu kiasi gani. Diamond kampa kila kitu chake bure, kamwachia hela zote ambazo anatakiwa kulipa kama msanii ameondoka kwenye lebo, lakini pia kamwachia pesa ambazo alikuwa anamkopesha kikawaida kama binadamu. Vyote kasema Mbosso, hivi vitatumika kama mtaji wako sehemu unakwenda kuanza.
Mwijaku anasema kuna bilionea wa Kihaya ndio kamchomoa Mbosso.
Hela ina nguvu.
Ina ubaya gani?
Tajiri kutoka Muleba kaweka hela, katoa
Nisikie nikwambie kitu kimoja. Sisi uwezo tulioweza kuwekeza kwa Mbosso ni mkubwa, heshima ya Mbosso ni kubwa kwa Diamond Platinumz, na ndio maana Diamond Platinumz ameamua kumpa nafasi aende akafanya shughuli zake bure.
Na uzuri Mwambino asingeweza kubaki na tajiri wa Muleba. Tajiri wa Muleba kachukua kawekeza hela.
Kitu kimoja, Mbosso hakuwa anafanya kazi kiuni, Mbosso alikuwa anafanya kazi kisheria.
Yule tajiri kwa
Kwa hiyo tajiri wa Muleba, tajiri wa Kigoma angefuata sheria, Mbosso angetoa hela.
ni wa Muleba.
Diamond hana njaa, hana njaa.
Unprofessional. Yaani mnamuonyesha Diamond kwamba hana uwezo wa kuwekeza, kaja tajiri kawekeza kwa Mbosso kwa sababu Diamond hana uwezo huo.
Ndio tafasiri yake. Why mnaongea vitu ambavyo nyinyi hamjui madhara yake? Okay, tukiondoka kwenye ile eneo la utajiri, mnatuonyesha kwamba Mbosso ana tamaa. Kama Mbosso anaweza kuondoka WCB kwa sababu kaja tajiri mwingine mwenye pesa, tafasiri yake Mbosso ana tamaa. Hajaridhika na mazingira ya WCB, hajaridhika na uwekezaji wa WCB. Hapo ni kwa Mbosso sasa ana tamaa. Ila kwa Diamond hana uwezo wa kuwekeza. Ndio tafasiri yake mnachotuambia Baba Levo na Mwijaku. Hayo ndiyo madhara ya unprofessionalism, kufanya vitu kienyeji yenyeji tu. Why? Yaani mnakuja kutuambia kwamba Diamond hawezi kuwekeza kwa Mbosso ama? Okay, kaja tajiri ana pesa, na maana Diamond alikuwa hawekezi. Au uwekezaji ambao Diamond alikuwa anafanya kwa Mbosso ulikuwa wa kawaida, haukuwa mkubwa. Ndio tafasiri yake. Na haya yote yanakuja kwa sababu ya unprofessional. Watu wanafanya vitu kienyeji, kimazoea, na wakati lebo ya WCB ni lebo kubwa bro. Lebo kubwa. Of course rumors zipo. Rumors zipo. Kuna kitu kinaweza kikaongolewa kama rumors, lakini kuna kitu mtu anaongea kama official kathibitisha. Yeye ndo msemaji. Sio kwa njia hiyo. Yaani Baba Levo angetakiwa asubiri WCB watoe taarifa, yeye ndo aje azungumze hivyo vitu anazungumza. Sio jambo baya Mbosso kuondoka WCB. Sio jambo baya. Ila watoa taarifa kuna sehemu wanatoa credibility ya heshima ya Wasafi iliyojengeka miaka mingi. Kwa taarifa za Mwijaku na Baba Levo, kwa taarifa zao, kuna tajiri kaja akaweka hela ndefu, Mbosso kaondoka. Mimi hii taarifa inanipa ukakasi sana.
Diamond Platinumz ameamua kumpa nafasi aende akafanya shughuli zake kule.
Na uzuri Mwambino asingeweza kubaki na tajiri wa Muleba. Tajiri wa Muleba kachukua kawekeza hela.
Moja. Mbosso hakuwa anafanya kazi kiuni, Mbosso hakuwa anafanya kazi kisheria.
Yule tajiri kwa maana.
Kwa hiyo tajiri wa Muleba, tajiri wa Kigoma angefuata sheria, Mbosso angetoa hela.
Ni wa Muleba.
Diamond hana njaa. Hana njaa.
Mbosso anaenda kujitegemea. Swali langu, inawezekana ikawa ni booster kwenye muziki wa Mbosso. Inawezekana ndio akawa msanii mkubwa Mbosso baada ya kuondoka WCB. Lakini inawezekana ndio akaenda kupotea baada ya kuondoka WCB. So kuna mawili. Uwe mkubwa au upotee kabisa kwenye game. So kama Mbosso kaamua kuondoka kweli, manake alishajipanga. Amejua njia za kwenda kufanya muziki. Kuondoka kwenye lebo sio jambo baya. Sio jambo baya. Na tunakumbuka miaka kadhaa nyuma Diamond alichukua hela ndefu, alisaini na Wana na Ziki, bilioni 11 za Kitanzania ilikuwa ni WCB nzima mpaka wasanii wake. So kama Mbosso kaondoka, maana yake kavunja mkataba wa WCB. Kama umevunja mkataba lazima unatakiwa kulipia mkataba, na hela unalipa kutokana na worth, thamani yako kwa wakati ule. So even Mbosso maana yake ni thamani, unasajiliwa kwa thamani uliopo sasa hivi, sio thamani ambayo ulisajiliwa. Mbosso wakati anasainiwa WCB hakuwa mkubwa hivi, maana yake thamani yake ilikuwa ndogo kipindi kile. Kadri anavyokuwa mkubwa thamani yake inapanda. Thamani inapopanda kuna kipengele kwenye maboresho ya mkataba. Thamani ikipanda, sisi kama lebo tunakureti wewe thamani yako. Kwa maana yake ni kwamba hata huyu tajiri kalipa pesa ya thamani ya Mbosso, lazima alipe. Au kwenye vision ya pili, huenda Mbosso kamaliza mkataba. Kwa kuna mawili hapo, kavunja mkataba au kamaliza mkataba. Kama kaondoka free, maana yake ni Mbosso kamaliza mkataba WCB. Ndio tafasiri yake. Lakini kama ana mkataba hawezi kuondoka free. Kama kamaliza mkataba it's okay. Akafanye kazi, akafanye muziki. Shida ni moja kwa Diamond. Anakuwekeza, anawekeza kwako pesa ndefu ambayo unajua hata ukiondoka ni ngumu sana kwenda kuwekeza. Labda uwe na mdau mwenye pesa ndefu ambayo ana uwezo wa kuwekeza kama alivyokuwa anawekeza yeye. So kama kaja mtu kawekeza hela ndefu kwa Mbosso ni kitu kizuri wadau. Wadau ni watu wazuri sana, wawekeze kwenye muziki. Mbosso una talent my brother. You have that talent. Hicho kitu unacho. Kwenye upande wa talent, wow. Umetoka mbali sana Yamoto Band, umefanya vizuri Yamoto Band, umekuja WCB, umefanya vizuri. Maana yake ni kwamba tuna uhakika na talent yako. Msanii kutaka kuondoka kuna kitu hajaridhika nacho. Ndio tafasiri yake. Msanii akitaka kuondoka sehemu kuna kitu hajaridhika nacho. Kwa taarifa ya Mwijaku na Baba Levo, tajiri kaja kumchukua. Maana yake ni kwamba labda kuna uwekezaji ulikuwa haufanyiki WCB, yeye kaona wakienda huko utafanyika.
Who know? We don't know. But all is all. All is good. Akafanye kazi. Diamond kafanya kazi kwa uwezo wake mpaka hapo alipofika. Mbosso anaenda kuendeleza talent yake sehemu nyingine. Hakuna beef, hakuna personal issues. This is business. Na hii kitu mimi ndo nawaambiaga watu. Kwenye biashara hakuna personal issues. No personal issues. This is business. Hii ni biashara. Hakuna mtu kununa. Hii ni biashara. Nenda kafanye kazi bro. So big shout out to Mbosso, big shout out kwa Diamond kama mmeamua kulimaliza hivi kiusalama ni kheri.